Yes, ndugu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, na kuletea wewe habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena narudi na kukuletea habari nyeti kabisa zinazoendelea kwa Elie Mpanzu, mshambuliaji hatari kabisa wa Simba Sports Club. Basi kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, ni kukumbushe tu kitu kimoja, kusubscribe channel hii. Kama basi haujui namna kusubscribe channel hii, hapo chini ya description kuna button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Itabidi ubonyeze button hiyo, na kisha baada ya kubonyeza hiyo button itatokea alama ya kengele ambayo nayo ni muhimu sana kuibonyeza, kwani baada ya kuibonyeza ndipo utakuwa wa kwanza kupata notification habari zote tunazoziposti kwenye chaneli hii yetu pendwa kabisa. Basi moja kwa moja nikurudishe mchezaji huyo hatari ambaye amekiwasha kwa mara kwanza kabisa dhidi ya Kagera Sugar na kupata ushindi wa mabao 5. Ameibuka wazi na kusema kuwa kati ya kitu ambacho anakitamani sana ni kukutana na huyo ambaye mnamsifia, ambaye anaitwa kwamba anadaka hadi mishare. Hapo bila shaka anamzungumzia Djigui Diara, kipa nambari 1 wa Yanga Afrika. Anasema kuwa kwamba anamtamani sana huyo kipa na anataka awaonyeshe mashabiki wa soka la Tanzania kwamba kipa huyo si lolote na si chochote, hivyo atampiga mashuti makali ambayo hatoweza kudaka. Kama mishare amezoea kudaka, atadakia hao hao, lakini sio yeye. Je, kwa tambo hizi za Elie Mpanzu ataweza kufanikisha kweli?